Ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Naam, hujambo mpendwa mtazamaji wa Capuchin TV, na kukaribisha tena hapa tena kwa furaha kubwa sana tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza kwenye hiki kipindi chetu Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Kumbuka hapa ndipo tunapojifunza kuimba wimbo wa katikati pale kanisani na pia kupata burudani tosha. Mimi ni nahodha wako Matu Salome, naomba tuweze kuandamana pamoja, tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu pamoja, kwa maana ameyatenda mengi katika maisha yetu. Tumeweza kuona utukufu wake, na furaha kubwa ni kwamba tunajua maisha yetu yapo mikononi mwake na anatujalia kila siku. Wema wake upo nasi, japo tunapitia katika matatizo mengi katika maisha yetu, tunapata furaha kwa kujua kwamba wema wake Mungu watutosha na watuongoza kila wakati. Karibu tena zaidi, na tena nasema asante, asante, asante sana kwa kufanya Capuchin TV kuwa station yako. Tunashukuru sana kwa kuzidi kutupa maoni yako kuhusu vipindi vyetu. Unatuambia unavipenda, unatuambia pia vipindi vingine ambavyo ungependa kuviona katika runinga yetu. Na nakushukuru tena zaidi kwangu kwa hisani ya hiki kipindi cha Wimbo wa Katikati, kwa maoni ambayo umekuwa ukituma na pia kwa kuonyesha kwamba hata wewe uko na interest na hiki kipindi chetu na ungependa kuwa mmoja wao ambao watakuja kuimba hapa. Tutafanya kazi pamoja. Shukran tena zaidi mtazamaji wetu, tutazidi kukupa vipindi vyema kabisa katika runinga yetu ya Capuchin TV.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Na mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi chetu cha 11 katika Wimbo wa Katikati, na kila wiki huwa tunapata nguvu mpya, tunapata ari mpya, tunapata sauti na tuni mpya ambazo tunaweza tumia kwetu pale kanisani. Kumbuka hiki kipindi hakingekuwa kimefika pale isipokuwa ni wewe ambaye umeweza kutushikilia, wewe mtazamaji ambaye kila wakati unaweza kututazama na kutupa maoni yako. Naam, nakumbuka tunazidi kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa wema wake, kama jinsi tutakavyoona kwenye wimbo wetu wa katikati wa hivi leo, tunaposema kwako Bwana zinatoka sifa zangu zote ambazo mimi huziimba katika kusanyiko kubwa. Sifa ni kwako Mwenyezi Mungu, kwa maana kama jinsi tulivyoona katika kipindi kilichopita tukisema Mungu ni mwema, tulisema kwamba Mungu yunasi katika matatizo yetu, Mungu yunasi katika shida zetu. Kwa hivyo sifa zetu zinarudi kwake yeye ambaye hutuwezesha kila wakati kupata nguvu mpya ya kuendelea kufanya kazi. Hivi leo mpenzi mtazamaji, tutaziondoa nadhiri zetu kwa Bwana, tutamtukuza Bwana, tutamsifu kwa sauti za kupendeza, tutamsifu kwa yote ambayo yeye mwenyewe ameweza kutujalia. Kwa hivyo na kuomba tunapoenda kuimba wimbo wetu wa katikati hivi leo, tuweze kuondoa nadhiri zetu zote kwa Bwana, tuweze kuinua sauti zetu kwa sifa, tuweze kufungua mioyo yetu, tuweze kumwonyesha Mwenyezi Mungu jinsi tunavyohisi kwa ajili ya wema wake. Naomba kila kitu kielekee kwa Bwana, kila kitu ambacho ni sifa kimwelekee Mwenyezi Mungu. Leo mpenzi mtazamaji, tunasema kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Kwa hivyo nyanyuka juu, hata kama uko katikati ya makutano, uko katikati ya kusanyiko, tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu. Tunaimba Zaburi 22. Kitikio mpenzi mtazamaji, maneno ni haya: kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Tunaongoza naye Ann, kweli ana sauti. Naomba tuweze kuelekea studioni tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu kupitia wimbo wa katikati. Kumbuka, hubirini kwa sauti za kuimba.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Nitaziondoa nadhiri zangu mbele yao wamchao. Wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele, mioyo yenu na iishi milele. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Misho yote ya dunia itakumbuka, na watu watamrejea Bwana. Jamaa zote za mataifa watamsujudia, wakwasi wote wa dunia watakula na kusujudu. Humwinamia wote washukao mavumbini, wote washukao mavumbini. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Naam, yeye asiyeweza kuiuisha nafsi yake, wazao wake watamtumikia. Zitasimuliwa habari njema kwa kizazi kitakachokuja, nao watawahubiri watakaozaliwa haki yake, ya kwamba ndiye aliyefanya. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Nitaziondoa nadhiri zangu mbele yao wamchao, wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu Mioyo yenu na iishi milele. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Misho yote ya dunia itakumbuka, na watu watamrejea Bwana. Jamaa zote za mataifa watamsujudia, watamsujudia. Wakwasi wote wa dunia watakula na kusujudu, humwinamia wote washukao mavumbini. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Naam, yeye asiyeweza kuihuisha nafsi yake, wazao wake watamtumikia. Zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja, nao watawahubiri watakaozaliwa haki yake, ya kwamba ndiye aliyefanya. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Mpenzi mtazamaji, tuni iliyo ya kupendeza vipi hapo? Imenipendeza na nakuhakikishia wakati nitaenda kuimba wimbo wa katikati pale kanisani kwetu, hiyo ndio tuni ambayo nitaweza kutumia. Imenipendeza kweli kweli, na japo kama unavyosikia mafua yamenizonga kweli kweli, najua sifa zangu ni kwa Bwana. Naweza kumtolea sifa kwa maana yote haya ni kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata wewe mpenzi mtazamaji, kama umeweza kupendezwa na tuni hizo mbili, kama kuna yeyote imekupendeza, naomba jiwekee akiba. Siku yenye utaenda kuimba wimbo wa katikati pale, uhuru ni wako, unaweza tumia. Na nikukumbushe pia tuni ambazo tumeweza kuzifanya kwa vipindi vilivyopita, mpenzi mtazamaji, unaweza zipata pale katika tovuti yetu www.capuchintv.co.ke, na utaweza kupatana nazo pale. Na uhuru mimi husema ni wako, uweze kuchagua tuni ambayo utakayoipenda au uweze kuitumia pale kwako kanisani, kwa maana tupo hapa kukusaidia kufanya kazi yako pale ya uimbaji pale kanisani kuwa kazi rahisi. Thank you so much for keeping tuned to Capuchin TV. Asante sana kwa kutazama kipindi Wimbo wa Katikati, slogan hubirini kwa sauti za kuimba. Kumbuka hapa umekaribishwa kila wakati kutazama hiki kipindi. Tuungane tena juma lijalo nikikuletea hiki kipindi tena hapa hapa Capuchin TV wakati kama huu wa leo, tuweze kuungana pamoja tukisifu Mwenyezi Mungu. Kumbuka mpenzi mtazamaji, tumeimba wimbo wa katikati wa Jumapili ya 5 ya kipindi cha Pasaka, na wiki ijayo tutakuwa na wimbo wa katikati wa Jumapili ya kupaa kwake Bwana. Tuko bado tunasherehekea kipindi cha Pasaka. Kwa hivyo Sina lingine ila kuacha na baraka yake Mwenyezi Mungu iwe juu yako, maisha yako, familia yako, kazi zako zote na biashara zako zote. Patane tena hapa juma lijalo. Mimi nahodha wako Mati Salome, na kwa hayo heri na baraka ya Pasaka.
Hubirini kwa sauti ya uimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya uimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni.
Semeni Bwana amelikomboa taifa lake, amelikomboa taifa lake. Haleluya. Semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake, amemkomboa.